Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, demu wa Facebook amewashangaza wengi baada ya kushare a very sensitive post kwenye ukurasa wake wa social media pale ambapo ametoa ujumbe mkali kwa wale wanadada ambao watajaribu kumpost baby wake, yani Oga Obinna, eti kwamba yeye ni dead beat dada. Na hii ni challenge ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo wanadada wanashare picha za wale ambao waliweza kuwapa watoto na wakakwepa majukumu. Na demu wa Facebook alienda mbele na kuweza kutoa onyo kali kwa wanadada ambao watajaribu kupost Oga Obinna eti kwamba aliwapa watoto na akawatekeleza. Na kama mjuavyo, Oga Obinna ni mtu ambaye ana ustaarabu wa kwake, na akikupa mimba hawezi taka mtoto wake aweze kuteseka pale. Yeye ukita majukumu yote ambayo mtoto ataweza kuyatumia pale, na jambo ambalo yeye hufanya ni kumchukua huyo mtoto na kuweza kumpa everything ambacho anakitaka pale. Wacha tuweze kusoma message ambayo demo wa Facebook aliweza kushare pale. Alisema hivi: "Let me train hard nipate mtu amepost my person kwa hii challenge ya silly thing I got my kid, atakiona cha mtema kuni, yani nitadili na yeye hapa hapa tu." Na kwenye picha ambayo aliweza kushare hapa hivi, demo wa Facebook alikuwa akijifunza kurusha mishale pale, anaashiria kwamba ataweza kumpa kichapo cha mbwa koko. Na hii inawadia baada ya mwanadada fulani anayefahamika kama Itina Homia pale kwenye ukurasa wake wa TikTok ambaye alienda mbele na kuweza kuharibu jina la brand la Oga Obinna pale ambapo aliweza kushare hii challenge na kusema kwamba Oga Obinna alitekeleza mtoto wake, kitu ambacho hakikuwa kweli. Na hii iliweza kupelekea Oga Obinna kuweza kurespond na kuweza kuuliza mafans wa kwake anafaa kumfanyia nini mwanadada, kwa sababu chenye ambacho anafanya pale ni kuharibu jina la brand ambalo limewapa watu wengi kazi pale, na hapo ndipo wanapata riziki ya kwao. Na pia Oga Obinna aliweza kudokeza kwamba akona njia mbili ambazo anaweza kutake. Njia ya kwanza ni kuweza kunyamazia, na akinyamazia bado itakuwa na effects kwa sana katika brand ya kwake, na akasema njia nyingine ni kuweza kuchukua mwanadada aweze kujibu mashtaka ya kwake pale kotini, na huu mkondo akichukua ni kwamba huu mtoto wake ataumia pale. Na Wakenya waliweza kufulika katika hii video ambayo Oga Obinna alishare pale na kuweza kumwambia kwamba anafaa kutake action na kuweza kumake sure huyu mwanadada amekuwa funzo kwa wengine ambao watafikiria kuharibu jina la brand ya kwake. Na hii post ambayo pia demo wa Facebook aliweza kushare pale akitoa onyo kali kwa hawa wanadada ambao watajaribu kuharibia jina baby wa kwake iliweza kupokelewa vyema kabisa na mafans wa kwake ambao walikuwa na haya ya kusema. Ayamu Official naye akasema mtu asijaribu mtu wa baby aki atakiona walai. Latifa Kenya akasema yes there we go baby, waseme mtu asijaribu kabisa anga zako si ndio? Mimi nikikuambia demo Facebook ndo namtambua mpaka sasa, mkue mwanielewa jamani. Miss Melda naye akasema uligongewa na si mlango. Mesali Mgavunga naye akasema waseme it's about to go down. I am officially Faye naye akasema wacha baby awaonyeshe moto. Joelin Weni naye akamalizia na kusema amepostiwa imagine but ameapologize. Na hii ni baada ya huyu mwanadada kuweza kuona kwamba Oga Obinna ataweza kumchukulia hatua. Alienda mbele na kuweza kuapologize na kusema kwamba ilikuwa tu ni challenge tu pale, hakuwa serious pale, lakini kitu ambacho alikuwa na apologize pale, lakini hakuwa ame pull down the video, so ni kitu bado kitamramba kweli kweli pale. Guys, that's all for today, na kama ni geni kwenye channel ya kwangu tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachia video unakuwa kwanza kuitazama pale.